Kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Nyumbani Voice Kitaa TV, na nazo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, taarifa nzuri na nafikiri mashabiki wa Yanga pia watazifurahia kutokana na namna ambavyo timu imeendelea kuweza kufanya vizuri. Kile alichokizungumza kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na Fiston Mayele, amekubali kiwango cha bwana Fiston Mayele na kusema kwamba anastahili kuwa ndani ya kikosi cha Yanga na hawakumsajili kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ameonyesha kwamba jinsi gani ambavyo usajili wake ulikuwa ni usajili sahihi katika kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana, nikukumbushe kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa ndio umeanza kutufuatilia, basi hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kufikiwa na taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na mimi nipo tayari kuweza kufanya hivyo kwa kufahamisha kwenye taarifa zetu mbalimbali. Bwana Yanga wameendelea kuweza kufanya vizuri kwenye michezo yao, na mchezo wa mwisho ambao wamecheza dhidi yao na Kagera wameibuka na ushindi mnono na alama tatu muhimu pia, kitu cha zaidi hicho cha kuweza kukizingatia, yani zingatia hilo. Na mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huu ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, katika kikosi hicho cha Yanga, kocha Nasreddine Nabi ambaye ndio bosi wa kikosi amekubali kuhusiana na viwango vya wachezaji na kuweza kutoa pongezi kwa namna ambavyo timu yake imeweza kuweza kucheza kwa mchezaji mmoja mmoja, na kusema kwamba wamefanya vizuri, wamefanya kile ambacho alikuwa anawaelekeza au kile ambacho amekuwa akiwaambia wanatakiwa kuweza kukifanya wanapokuwapo mazoezini. Kwa ushindi ambao waliupata, wameendelea kuweza kusalia katika msimamo wa ligi kuu wakiwa wanaongoza, wakiwa vinara, wakiwa na alama 41 sasa katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, akifuatiwa na Simba ambao wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kocha Nasreddine Nabi mara baada ya mchezo kuweza kumalizika aliweza kuweza kuzungumza na kutoa tathmini pia fupi kuhusiana na mchezo kwa ujumla, lakini pia kuhusiana na viwango vya wachezaji, huku akionekana kuweza kukubali au kuweza kutoa sifa lukuki kwa namna ambavyo timu hiyo imeweza kuweza kucheza au imeweza kuweza kupambana. Labda nikupe nafasi uweze kusikiliza kile ambacho kocha Nasreddine Nabi aliweza kuweza kukizungumza mbele ya waandishi wa habari mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, ikiwa inatafasiriwa mbele yake, maana mara baada ya kuweza kuzungumza kuna mtu ambaye anatafasiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa mbele hapo utasikia mtu anayetafsiri.
Du victorieux. Faut être sportif et savoir donner les mérites des autres, du travail qu'ils font, même si c'est le résultat ne marche pas en leur faveur. Faut respecter les efforts des autres collègues et tout ça. Et si j'ai dit ceci, c'est parce que je rencontrais cette équipe Sugar United, le premier match, et j'ai vu son niveau. Et aujourd'hui, je jouais contre elle et j'ai vu la progression énorme. Donc c'est le mérite de travail du coach, le mérite des efforts des joueurs. Et moi, je suis honteux de parler de moi, je n'aime pas parler de moi. Peut-être j'ai des meilleurs joueurs que lui, qui fait que on a gagné. Mais dans le football, il faut sortir de oui, on a gagné et dire, avoir de la réflexion et dire quand même, il y a des gens qui travaillent, sont sérieux. Et là, je tiens mon chapeau au coach là pour le travail et la progression qu'il a fait pour son équipe.
Anasema kwanza kwenye michezo inabidi kuwa na hiyo spirit ya kumpongeza mwenzio, hata kama matokeo yametoka mazuri upande wako, lakini umpongeze pia Yule ambaye umekutana naye, sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Akikumbuka mechi ya kwanza alicheza nao huko Kagera, na leo jinsi amecheza nao amekuta kuna mabadiliko tofauti na jinsi walivyocheza mechi ya kwanza. So ni kitu ambacho cha kumpongeza kocha wa timu ya Kagera na wachezaji wake pia, sababu kuna
Coach Baraza Francis.
coach Baraza, sawa, Francis na wachezaji wake kwa jumla kwa kazi ambayo wanaoifanya, sababu kuna mabadiliko makubwa ambayo ameona kwenye timu ya Kagera Sugar.
Francis.
Sio sababu yeye anaweza kana na wachezaji ambao ni bora kuwazidi wale, lakini hapana, ni wale na wao wana wachezaji wazuri na wamefanya mabadiliko makubwa tofauti na mechi ya kwanza iliyopita.
Swali la kwanza.
Il dit Saido a marqué 6 buts et 5 passes décisives. Au moment où il n'avait pas bien commencé la saison. Comment vous parlez de ça? Ya pili ya Saido. Swali yako la pili. Ah, ok. Deuxième question. La performance de Mayele, ça change du jour au jour. Depuis qu'il a commencé la saison, il est toujours au top. Est-ce que vous trouvez qu'il peut finir meilleur buteur de cette saison?
On n'a pas de doute sur les qualités du joueur Saïd.
Ni kile ambacho amekizungumza kocha Nasreddine Nabi, kocha wa kikosi cha Young Africans, na matokeo ya ushindi ambayo timu yake imeendelea kuweza kuyapata na kiwango au niseme viwango vya wachezaji ambavyo wameendelea kuweza kuvionyesha kwenye kila mchezo. Ukiangalia au kama unafuatilia utagundua kwamba kuna tofauti kubwa sana kwenye msimu huu ya ambacho wanakifanya Yanga ukilinganisha na msimu uliopita, namna ambavyo timu inacheza na namna ambavyo mwalimu pia anatumia mbinu kuweza kupata matokeo ya ushindi, utaona kabisa kuna tofauti kubwa, na mwenendo ambao wako nao huenda ukawafanya kuweza kutimiza malengo yao kwa msimu huu ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kama ambavyo wamekuwa wakisisitiza kwamba lengo ni kuweza kutoa ubingwa ambao wameukosa kwa misimu mitatu mfululizo. Unasemaje? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili, kuhusiana na kikosi pia ambacho kimeweza kupata matokeo ya ushindi na mtazamo wa kocha ambacho amekizungumza kwamba viwango vya wachezaji vinaendelea kuweza kuimarika zaidi? Maoni yako ni muhimu, tapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema baadaye tena.